Kazi mzuri amefanya.
Okay, tuangalie mambo ya ORWOBA.
Yes. Yes.
Umeona ORWOBA jana amebebwa hiyo design. Mwanamke anabebwa hiyo design kwa nini?
Ni makosa.
Ni makosa, si kwa serikali.
Ni makosa. Don't mishandle any woman. Hao wanawake ni watu ambao unawapea heshima yao. Wanaweza kuwa na mapungufu na madhaifu yao, lakini kenye kimemfanyikia ni makosa sana. Tunakashifu na roho yetu yote ya kwamba hakuna mwanamke yoyote, awe ni mheshimiwa, awe ni mwanamke wa kawaida, anafaa kuwa mishandle.
Do you think nini ilichangia?
Hawa ni wanawake wetu ambao ni mama dada zetu, ni mama zetu. Chochote anafanya. Unajua wanawake wanakuanga na vitu mingi sana wamebeba kwa kichwa. Wanawake wako na vitu mingi na mawazo mingi na akili mingi. So kwa hiyo maneno yote ambayo inafanyika yote inafaa ujue ni ya kwamba kitu ni ilimfanyikia jana, sisi tunakashifu ni makosa. Na yoyote ambaye alifanya yote tunamwambia ni makosa, mtafute mheshimiwa muombe msamaha.
Alafu umeona wana impeach.
Kasipul, mimi nasimama, mnipigie kura.
Asalamu alaykum. Huyu ni ndugu yangu kwa dini.
Salamu.
Unajua ni ndugu yangu Muislamu mwenzangu. Nikimwona anatoa kofia, huyu ni Muislamu mwenzangu.
Mwambie wasalimie Wakenya.
Mashallah.
Salimia makafiri wawili wasalimie.
Ah, hapana sana.
Oh, sawa.
Wakenya ni mmoja.
Asante sana. Asante shehe. Asante.
Alafu umeona wana.